Okay, naam, katika habari kuu ambazo zimetufikia hivi punde ni kutoka kule jijini Mwanza ambapo basi la tumbukia darajani. Hivi punde habari zinaeleza kuwa basi la Zuberi linalofanya safari zake kati ya Mwanza na Kahama mkoani Shinyanga limepata ajali na kutumbukia kwenye daraja katika eneo la Mwigumbi jioni hii likitokea Mwanza kwenda Kahama. Hizo ni taarifa kamili za hivi punde, ila taarifa zingine bado tutazidi kukuletea, ambapo ajali hii imetokea kule Mwanza. Na hizi ndizo habari taarifa zilizofikia hivi punde kuwa zinaeleza kuwa basi la Zuberi linalofanya safari zake kati ya Mwanza Kahama mkoani Shinyanga limeweza kupata ajali na kutumbukia kwenye daraja katika eneo la Mwigumbi likitokea Mwanza kwenda kule Kahama. Nayo mamlaka ya mapato nchini Tanzania TRA yawafikisha Wachina mahakamani. Ikiwa ni leo hii mamlaka ya mapato Tanzania TRA imeweza kuwafikisha watuhumiwa wawili raia wa China akiwa ni Bwana Zhu Wei naye Bwana Tao Pan katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kwa makosa ya kukutwa na bidhaa ambazo hazijafuata utaratibu za forodha, kukwepa kodi na uhujumu uchumi. Mashtaka hayo yameweza kusomwa mbele ya hakimu mkazi Mheshimiwa Rita Tarimo ambaye ameahirisha kesi hiyo hadi tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2022. Na jicho letu katika uchambuzi wa habari inaelekea kule Geita ambako mtoto wa miaka 2 achinjwa kule Geita. Huyu ni mtoto wa miaka 2 ambaye amefahamika kwa jina la Nkia Thomas amekutwa ameuawa kwa kuchinjwa na watu wasiojulikana na wawili na mwili wake kutupwa kwenye shamba. Tukio hilo limetokea kwenye kijiji cha Nyamigongwa, kata ya Shabaka, wilaya ya Nyangwile mkoani Geita, ambako mama wa mtoto huyo Mpelwa Sahani amesema alipokea taarifa za mauaji hayo kutoka kwa mtoto wa shemeji yake. Kwa hiyo kufuatia tukio hilo, mkuu wa wilaya ya Nyangwahile Jamhuri David amefika kwenye msiba wa mtoto huyo na kuelekeza kwa jeshi la polisi kufanya upelelezi wa haraka ili waweze kubaini kwa kina na ni nani ambaye amehusika na mauaji hayo. Na katika uchambuzi wa habari tunaelekea kule jijini Mbeya ambako akamatwa kwa kujifanya mkuu wa mkoa. Jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia Warren Max Mwinuka mwenye umri wa miaka 20 mkazi wa Makondeko Mbeya mjini kwa tuhuma za kujifanya mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Molela akitumia akaunti ya mtandao wa kijamii wa Instagram kwa jina la Juma Homera. Jeshi la polisi limesema mtuhumiwa alikamatwa mnamo tarehe 7 mwezi wa 6 majira ya saa 8 mchana huko maeneo ya Mama John jijini Mbeya. Mtuhumiwa alikuwa akitumia akaunti hiyo kuandaa watu kwa kujifanya ni mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mbeya na kutoa namba ya simu yake ili wananchi waweze kutoa kupeleka kero shida mbalimbali kwake. Na upelelezi wa shauri hili unaendelea na mara baada ya kukamilika atafikishwa mahakamani. Na katika uchambuzi wa habari za ulimwengu, jicho letu linaelekea kule moja kwa moja nchini Kenya ambako mume afanya mazishi ya mke wake aliye hai. Ni mwanaume mmoja katika kijiji cha Emakwale, kaunti ya Kakamega nchini Kenya, amewaacha wazi midomo watu wa maeneo hayo na eneo hilo na mshangao baada ya kufanya mazishi ya kejeli ya mkewe waliyeachana naye. Shiundu anadaiwa kuchimba shimo na Kufukia jeneza hilo dogo na kulifunika kwa nguo na picha za mkewe Masakwe ambaye bado yuko hai. Taarifa hiyo imetoka kule nchini Kenya ambako mume afanya mazishi ya mke wake aliye hai. Nalo tamasha la kimataifa la filamu Zanzibar International Zifu latarajiwa kufunguliwa Juni tarehe 18 na kilele chake kuwa ni Juni tarehe 26 mwaka huu. Hayo yamebainishwa jijini Dar es Salaam na mtendaji mkuu wa tamasha hilo Profesa Martin Muhando akizungumza na wadau mbalimbali, wasanii wa Bongo Movie pamoja na wageni wakiwemo mabalozi wa nchi ambazo filamu zao zimebahatika mwaka huu kushiriki. Tarehe 18 ndiyo itakuwa siku ya kufungua tamasha. Katika siku hiyo ya tamasha tutakuwa na filamu moja ambayo itakuwa inaonyeshwa, ni filamu ambayo imevunja rekodi zote hapa Tanzania kwa filamu ambazo ilipendwa sana na sasa inatembea nchi nzima. Hivyo filamu yetu ya kufungua tamasha letu mwaka huu ni Vuta Nikuvute, wote mnaifahamu, itatuinua kidedea kuongoza dunia, alisema Profesa Muhando, na kuongeza ambapo aliwapongeza Kijiweni producer nchi chini ya Amiri Shiviji kwa kufanya filamu yao ambayo anaamini itakuwa bora katika Tanzania, kwani ni nzuri na pekee kufanyika katika zama hizi. Nia yetu ni kwamba katika miaka ya hii ya kuanzia 2015 mpaka 2024, kwa miaka hii 10 ni miaka 10 ya kusherekea mchango wa watu weusi katika maendeleo ya dunia. Sasa Tanzania bado haijafanya chochote katika hilo, lakini sisi tunachukua nafasi ya kusema kwamba tunataka tuonyeshe ulimwengu kwamba sisi wa Afrika historia yetu kwanza, tunajivunia historia yetu, lakini vile vile tuko tayari kuchangia zaidi kwenye maendeleo ya dunia, alisema Profesa Muhando. Na hatimaye klabu ya Dar es Salaam Yanga African versus Coastal Union, huo mtana ingeweza kupigwa pale kwa Mkapa na Yanga kuweza kutoka kifua mbele kwa bao 3-0 dhidi ya Coastal Union. Hivyo hatimaye mechi kati ya Yanga na Coastal Union imeweza kukamilika na timu ya Yanga imeweza kutangazwa rasmi kabisa kuwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara NBC baada ya kuweza kuichapa hiyo timu ya Coastal Union bao 3-0. Hivyo ikumbukwe kwamba kwa mara ya mwisho Dar es Salaam Yanga African kutoa taji hili ilikuwa ni kwenye msimu wa mwaka 2016 2017, na leo kwa mara ya 28 ubingwa huu unarudi kwa wanajangwani Young African au Dar es Salaam Young African. Tukimwona hapo katika habari picha, huyo ni Mayere mzee wa kutetema akiweza kuongoza kabisa hicho kikosi kazi cha Dar es Salaam Young African. Wao wanasema kwamba hayawi hayawi, hatimaye yamekuwa. Yanga imetwaa taji la ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa mara ya 28 baada ya kuwatandika hao wagosi wa Kaya Coastal Union mabao 3 kwenye mechi iliyochezwa katika uwanja wa Mkapa.